26, kwanza tukamilishe kabla ya kurudi kwenye uchanganuzi. Bainisha vielezi, tulibainisha jana. Bainisha vielezi katika sentensi zifuatazo kisha ueleze ni vya aina gani. Rubani aliendesha ndege kistadi. Kistadi, kumbuka vielezi ni maneno ambayo huelezea zaidi kuhusu nini? Kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Kwa hivyo kielezi hapa ni kistadi, ni kielezi cha mfanano, jinsi mfanano, jinsi mfanano au namna mfanano. Mtihani wa Kiswahili utafanywa baadaye. Baadaye ni kielezi cha wakati. Baadaye. Sote tulifurahia kuwasili kwa mgeni. Sote ni kielezi cha idadi ya jumla. Idadi ya jumla sote. Wachezaji wamo uwanjani. Ni ile uwanjani, ile ni katika uwanjani, ile ni inaonyesha kielezi cha mahali. Barabara ilinyoka twa ni kielezi kiigizi. Namna kiigizi ukitaka twa. 27. Tambulisha aina za virai vilivyotumika katika sentensi zifuatazo. Nguo nzuri ilinunuliwa. Kuna kirai nomino pale, nguo nzuri. Kirai nomino kinaandikwa kwa ra na na. Kirai nomino. Waliosomba changarawe wamelipwa. Yote waliosomba changarawe ni kirai kitenzi. Waliosomba changarawe ni kirai kitenzi. Mwenye ufunguo atafika. Mwenye ufunguo atafika. Mwenye ufunguo ni kirai kivumishi. Kumbuka nilikwambia uangalie lile neno ambalo linaanza. Angalia hapo, nguo nzuri ni nomino inaanza nguo. Waliosombwa changarawe ni kitenzi kinaanza, kwa hivyo ni kirai kitenzi. Mwenye ufunguo, mwenye ni kivumishi kinaanza, kirai kivumishi. Kisha jana jioni tuliburudika. Jana jioni ni kirai kielezi. Kwa hofu alimkabidhi matokeo. Kwa hofu, kirai kihusishi, ile kwa ni kihusishi, kirai kihusishi. 28. Eleza matumizi ya kwa katika sentensi zifuatazo. Alipigwa kwa jiwe na akapelekwa kwa daktari. Kwa ya kwanza, kwa jiwe ni kitumizi au ala. Ala. Kwa ya pili pale ni mahali, kwa daktari, mahali. 1 kwa 5 ya watu waliosafiri kwa gari la moshi walikula wali kwa mchuzi. 1 kwa 5, ile kwa tano ni idadi. 1 kwa 5, ulinganifu wa idadi. 1 kwa 5 ni ile ya kisami. Hivyo tuseme ni ulinganifu wa idadi ya watu waliosafiri kwa gari walitumia nini? Kitumizi. Walikula wali kwa mchuzi. Wali pamoja na, pamoja na. Cha Rabina alitembea kwa utaratibu kwa kutaka kuepuka kuanguka matopeni. Kwa hivyo Rabina alitembea kwa utaratibu, jinsi ukipenda ite namna, kwa utaratibu, kwa kutaka, nia au sababu au kusudi, kwa kutaka kuepuka kuanguka matopeni. Hukuwa akija kwetu, alipokuwa akija kwetu. Kuna kwa nyingine. Da, nyumbani kwake kulisomwa majarida mengi kwa miwani. Pale kwake, ile kwa ni mahali, umilikaji. Kwake ni unaweza kusema mahali ya umilikaji.
Kwa miwani, kitumizi, alitumia kifaa kipi? Kitumizi au alitumia ala gani? Miwani. Waliofuzu kuingia chuoni, wasichana kwa wavulana, wanahitajika kufika kwa msajili wa chuo ili wajiandikishe kwa kujaza fomu. Kwa hivyo waliofuzu kuingia chuoni, wasichana kwa wavulana, ile kwa pamoja na wasichana pamoja na wavulana, walihitajika kufika kwa msajili mahali, kufika kwa nani? Mahali kwa msajili wa chuo, wajiandikishe kwa kujaza fomu. Kwa jinsi, kwa namna gani? Kwa jinsi, jinsi ya kujaza fomu. 29. Andika sentensi zifuatazo upya kulingana na maagizo uliyopewa. Fasihi ilitumiwa kuwa pambo la anasa. Fasihi ilitumiwa kuwa pambo la anasa wakati jamii ya kitabaka ilipozuka. Anza jamii. Kwa hivyo unasema jamii ya kitabaka ilipozuka. Jamii ya kitabaka ilipozuka ilitumia fasihi kuwa pambo la anasa. Jamii ya kitabaka ilipozuka ilitumia fasihi kuwa pambo la anasa. Ba, mapambano baina ya mwanadamu na mazingira yalizua fasihi. Kwa hivyo fasihi ilizushwa. Fasihi ilizushwa, neno hilo ndilo muhimu. Ilizushwa na mapambano baina ya mwanadamu na mazingira. Ilizushwa na mapambano baina ya mwanadamu na mazingira. Cha, utanzu wa hadithi ulizuka katika wakati maalum wa historia ya jamii. Jamii, neno muhimu hapa ni ilizua. Jamii ilizua utanzu wa hadithi katika wakati maalum wa historia yake. Jamii ilizua. Da, mwalimu mkuu alichelewa lakini masomo yaliendelea. Unaanza na ingawa. Ingawa mwalimu mkuu alichelewa, masomo yaliendelea. Ingawa mwalimu mkuu alichelewa, masomo yaliendelea. Mtakuja hapa kwetu? Kwa hivyo unaanza kwa lini. Lini mtakapokuja hapa kwetu? Neno muhimu ni mtakapokuja. Lini mtakapokuja hapa kwetu? Somo la fa. Chombo kilichozama kiliandikishwa Uingereza. Kwa hivyo unaanza maliza na kiliandikishwa. Kwa hivyo unaanza Uingereza ndiko chombo kilichozama kiliandikishwa. Uingereza ndiko chombo kilichozama kiliandikishwa. Uingereza ndiko chombo kilichozama kiliandikishwa. Mti wa zambarau ni rahisi kukatwa ukiwa unatumia msumeno. Kwa hivyo unaanza ni rahisi, unasema ni rahisi kukata mti wa zambarau ikiwa utatumia msumeno, si ukiwa. Sasa ni ikiwa. Sasa ikiwa ndio neno muhimu pale. Ni rahisi kukata mti wa zambarau ikiwa unatumia msumeno. Ni rahisi kukata mti wa zambarau ikiwa unatumia msumeno. Swali la ha. Nchi zinazoendelea hazina malighafi yoyote. Nchi zinazoendelea hazina malighafi yoyote. Anza kwa malighafi. Kwa hivyo unaanza malighafi yoyote haipo katika nchi zinazoendelea. Kwa hivyo hapa muhimu ni neno haipo. Malighafi yoyote haipo katika nchi zinazoendelea. Malighafi yoyote haipo Katika nchi zinazoendelea. 7 ondoa 3, matokeo yake ni 4. Anza 4. 4 ni matokeo ya 7 kuondoa 3. 4 ni matokeo ya 7 kuondoa 3. Ja. Nyumba yao haikuwa na vilango vizuri vya kupitia. Nyumba yao haikuwa na vilango vizuri vya kupitia. Anza vilango vizuri. Vilango vizuri vya kupitia havikuwa katika nyumba yao. Neno muhimu ni pale havikuwa. Vilango vizuri vya kupitia havikuwa katika nyumba yao.